Sawa, ndio hiyo.
Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President, mwanasoja wa Raila. Hiyo kitu nataka kuambia ndugu yangu Babu Owino. Please Babu Owino, wachana na Raymond Omollo. Raymond Omollo sio kamba ya suruali yako ama kamba ya longi yako. Kila siku Raymond Omollo amefanya. Unapendaka kuplay victim sana. Na hakuna mtu amefrustrate na ameumiza vijana wengi. Hakuna mtu amefrustrate vijana wengi kuliko wewe, kutoka university mpaka nje. Watu wengi wanakuona kama mtu mzuri na wakujui. Wewe ni mbaya kuliko hata Sonko, wewe ni mbaya kuliko hata Sakaja. Unaona? So wacha kuplay victim na kila siku kupigana viongozi ambayo walipewa wako kwa broad base ambayo wale wakina Mbadi, Opiyo Wandayi, na sana sana kila saa ni Raymond Omollo, kila saa ni Raymond Omollo. Babu, zile mabaya umefanya, government wakianza kufuata leo, wewe hautabaki. Kuanzia wale surrounded, wale unatumia ku close na wewe. Ni vile tu government wajaamua kukuandama sana. Unaona? So wewe nataka nikuambie bado nakurudia Babu, wachana Raymond Omollo. Raymond Omollo amesaidia watu wengi. Wewe wale watu wanakuanga surrounded na wewe kuanzia Kinuchia ni pombe tu unawapea. Pombe nini na kuwatuma tu vitu zingine za uchafu, biashara uchafu na unashindanga nao na nini. Hata kwa ofisi yako wale umeandika kwa ofisi yako. Wengine wanapata mpaka 2000, wengine 3000. Hakuna mtu unapea pesa ya maana. Unaona? Raymond Omollo, aende uangalie sako ya Raymond Omollo, wote ni watu wanafanya kazi mzuri. Unasikia wengine ni maengineer, wengine wameandikwa wapi, wengine wanafanya kazi gani, wengine ni ma CEO, wengine ni nini. Wewe nani umepea kazi mzuri? Hata hiyo Embakasi East wangapi umeandika wako na kazi mzuri? Si umeweka watu wamekuwa kama mazuzu, wengi wao umeweka kama hata wanawake wale wanakufuata. Si umeweka wamekuwa beggars. My friend, wachana na Raymond Omollo. Hakuna siku Sifuna anapiganga Wetangula, Mudavadi na hao wengine. Last time ulisema Raymond Omollo ndiye alituma Lai akuja kutolee bunduki pale Sidaf. Wakati wa Kenya walifuatilia hiyo video, ukasema Lai ndiye alikuja kukuchokoza mahali ulikaa. Eti Lai per day, per wiki Raymond Omollo anapea 300,000. Inamaanisha Lai anafaa akose kukuwa MCA juu 300,000 kwa week. Kwani salary ya MCA ni pesa ngapi? Kama anapewa 300,000 na Raymond Omollo ili akufuatana na wewe, my friend, unapenda kuplay victim. Sasa ile umejua vizuri ushafanya mabaya. Wachana Raymond Omollo kabisa. Tutakubali unaribia jina ya Mjaluo ambaye ako kwa kiti ambaye anasaidia watu wengi, unakuja kila siku Raymond Omollo, Raymond Omollo. Juu unajua anafanya mabaya mingi. So unajua government ikikukujia utasema oh, Raymond Omollo ndiye anasijui nini ana force. My friend, wachana na mambo mingi. Na unajua sasa Raila Odinga yuko. Kila mtu sisi wote tulikuwa tumetegemea Raila Odinga. Sasa Raila Odinga yuko. Hiyo sympathy unataka kucheza eti victim kwa Wajaluo kurudi kwa maandamano, hiyo unajisumbua. Na mimi naambia Wajaluo kutoka Kisumu, Migori, wapi, Homa Bay, hiyo jinga ya Babu Owino msikubali. Babu kama ameona ya kwamba ako na nini eti simeji yake Raymond Omollo anataka kuteka simeji yake. Simeji yake Raymond Omollo anataka aende naye wapi? Simeji yake anataka aende naye wapi? Mimi naambia Babu, please, please, wachana Raymond Omollo kabisa. Wale watu Raymond Omollo amesaidia ni wengi kuliko wenye umesaidia. Wewe umesaidia watu na kufrustrate yao, na wewe mtu akikusupport na kani kama umeingia kwa dini ya Shetani. Akienda against wewe, either umwekelee kesi umfunge, ama umwekelee biashara mbaya awekwe ndani, ama mtumanie afanywe kitu mbaya. Ni vile watu wa Nairobi wakujui. Wanaona mtu mweupe ambao sura wajui wewe ni nani. Kama mimi mwenyewe ulikuwa rafiki yangu na sitakangi hata tuwezi kaa close. Unaona? So mimi naambia watu hata watu wa Nairobi na Kenyans, nyinyi hamjui Babu. Nyinyi mnaona mtu mweupe, hamjui Babu ni nani. So mimi nataka kuambia wachana na Dr. Raymond Omollo. Wachana na Dr. Raymond Omollo. Huyu jamaa amesaidia matanga mingi, biashara mingi, yeye anasaidia vijana wengi. Hakuna mtu ameempower vijana wengi kuliko Raymond Omollo. Wewe umeempower nani? Hata Embakasi East ambao unasema eti unachokesha watu na kazi, umempea nani? Hata wale mama wanakufuatanga, hao mama wanakufuata wote kwa CDF yako, umewainua na nini? Ni kuwatumia tu vibaya na kuwazia uoga. Wengi hata wengine ulipi, eti wewe unaweka mtu eti unalipa 2500 eti kwa mwezi, mtu anangoja 2000 kutoka kwa Babu Owino. Sasa hiyo Babu anafanya kazi. My friend, wachana Raymond Omollo. Na mimi naambia watu wasikubali hiyo puzi yako. Na mimi naambia wewe na Sifuna, kama nyinyi wanaume, si muende na hii story yenu Migori. Endeni Migori, tumewakaribisha Migori. Kama mtaingia huko na mtoke, then itakuwa mnaweza tembea kila mahali Kenya. Wacheni upuzi eti mnalinda wananchi. Hasa wewe Ruto, Kenya hii wale wanalinda watu ni Ruto na Mungu. Sasa wewe mnaweza linda wananchi aje? Eti linda wananchi. Unalinda nani? Unalinda nani? Wewe mwenyewe ujilindi, unalialia. Sasa unataka kulinda watu na wewe unakuja kwa TV unalia eti Babu kwa sababu eti bila Babu ni tabu. Wewe ndio tabu, wewe ndio umewekea vijana wengi shida zaidi.
Wale vijana walikuwa wanakufuata kutoka university, wengi si wamekaa pale city, wanakaa kama mazuzu, wanakaa kama masombi na ulinini, na wengi wao ni Wajaluo, walifrustrate maisha yao kabisa. Wachana na Dr. Raymond Omollo kabisa. Na Raymond Omollo si mwanamke. Hiyo usiweke kwa akili yako. Si mwanamke. Na Raymond Omollo wewe pia lazima uko na vijana wengi ambao umenini. Hiyo ni kucheza victim. Ukishajua Kakamega ni kubaya. Unaona? Tunataka kuja mnazungukia watu eti sijui eti mimi ni Sifuna. Sifuna amefanyia watu nini Kenya? Eti bila babu ni tabu. Tabu ya kwenda wapi? Umeweka watu kuanzia DJ Vosa hii anakula na pipe. Hiyo uoni, unasema eti yo, eti wewe unacheza victim. Na Kenyans pia wanasema eti babu eti anaweza kuwa governor. My friend, wacha kupima watu akili.